Okay, start counting this money. Oh, inside. You can use those two names. Gideon Mbuvi is same as Mbuvi. We read from the same page. I'm trying to. This is a case I'm trying to sort. Case.
More than 100 new mothers at the Mama Lucy Kibaki Hospital are stranded days after giving birth. They were unable to leave due to unpaid medical bills. Most of the women who spoke to Citizen TV are teenage mothers from Kayole.
Yes. Fanya hivi, weka John Makau, leta ID yako. Put John Makau, I know why. Ukiona hii jina wanaweza kata kuweka discount. Wanaichukulia political. I put for John Makau.
Nimeshangaa
Haya, thank you. Nataka picha haya. Hakuna shida. Now we are paid for them.
Nice.
Yeah, fine.
Unamtoa tu, unamuondoa.
Anatoka. Si unajua pesa namba yangu? Niwateketeze hivi.
Ungesonga?
Wamama wote ni 110 na waendelea kutoka. Tuna release hawa hapa kwa tent juu wamejaa, tunataka waende, inakuwa usiku. It's almost 6. Atuanzie hapa. Wapi gari?
Angalia Huruma Kayole kuja na wale watapata gari kuja nifuate. Kangundo Road pipe na ngakia.
Anaitwa nani?
Wacha huyu atasikiza.
So mnazika lini?
Hatuna mpango,
Mnatoka wapi?
Hata
Haya, mtadila hivi.
hii tusaidie hata hiyo
Wamekataa na mwili mheshimiwa.
Si hata huko
Mnazika lini?
Hakuna, tuko
Hatuna mpango. Aliaga jana.
Sio sasa mkipa mwili mnapeleka wapi?
Yatta.
Choka ingia hapo.
Kumane. Songa songa bro.
Choka. Choka kwa hiyo gari ndani. Kama kuna nafasi.
Kiasi tu komando yana mtoi.
Walipe chakula
Tu madam. Tulia tu. Pole pole. Itole gate pass oya. Kidogo. Itole gate pass.
Haya, ambulance ianze kuja.
Wamama
Sonko saidia mtoto. Sonko saidia mtoto.
Baba. Toka, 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 toka. Oh, get. Boss, juu amebaki.
Macho ine.
Bado si ndio hao tunaongoja. Shida ni sijui imekwama wapi, lakini inatembea mzuri sahii.
Hizi manguo unaenda uko hapa. Uko hapa. Hebu tu hiyo manguo acha mambo mingi. Wewe, madam. Angalia vile amevaa na manguo mingi na anaenda chini. Si umeelewa nani hapa? Hizi manguo unaenda nazo wapi? Haya, enda basi hizo manguo alafu.
Ama ni huyu eh?
Kata zina moja. Wanga usiogope mzee. Sawa.
Umemwambia nini?
Wamama eh? Wamama ha. Wamama hai. Asanteni sana. Sasa nimesema mumechoka, sitaki kuweka sana, si ndio?
Eh.
Mungu amenigusa, mwende mkaombe Mungu sana.
Amen.
Nimelipa bili zenu zote.
Amen.
Bili zenu zote zilikuwa zinakuja milioni 2.
Hey, asante Mungu akubariki.
Lakini tumeongea na management ya Mama Lucy, CEO akatufanyia discount ya 20%. Tumeelewa? Sikuwa na kazi na hiyo pesa. Lakini mimi najua umaskini inamaanisha nini. Mimi nilizaliwa na mama pia alikuwa maskini. Kwa hivyo naelewa mali mnatoka na mali mimi natoka, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo tumesema next time tukue na mpangilio. Tukue na nini?
Mpangilio.
Tusifanye mambo hivi hivi ovyo ovyo, ingawa watoto ni baraka kutoka kwa Mungu.
Amen.
Kitu kingine nitataka list yenu nipewe. Nitawazilisha kuwa register kwa SHA. Sawa sawa?
Amen. Yes.
Alafu from there mtaendelea, si ndio?
Amen.
Kwa hivyo mnapoenda nyumbani mwende mpeane salamu zangu. Sawa sawa?
Amen.
Nyinyi nyote ni single mother ama kuna wale wako na wazee?
Walitoroka.
Nyote?
Yeah, walitoroka.
Haya. Haya, sasa
Walitoroka.
haya wamama hai.
Hey!
Haya, kuna magari hapa. Kuna ambulance iko hapa za kuwapeleka nyumbani. Sawa sawa? Mtasimama, nitaanza na line ya mbele na wachotea kitu kidogo ya kuregesha damu. Ukiingia kwa ambulance ukaenda nyumbani. Sawa sawa? Namba zenu nyote niko nazo, tutawasiliana. Sawa? Haya.
Jana na leo asubuhi.
Enda ile pande nyingine.
Rekodia
Sawa, siku zote mdosi wetu.
Mtoto wako wapi?
Toka.
Patie ni mama, iko sawa. Sawa mdosi.
Kuja na mtoto, kuja na mtoto. Mtoto ameenda wapi?
Kuja na watoto.
Pole mami. Pole kwa saidie kwa.
Nimwambia ni Lang'ata.
Gari yenye inaenda. Kwa majina naitwa Nancy Nduta. Nimeshukuru Sonko ametutoa, tumekaa huku sana, tumehangaika sana. Wengine wetu tumemaliza mwezi na tumeshukuru ametupeleka home, at least tutaweza kurecover. Ni asanti, tunasema Sonko tena 2027. Nilikuwa nishakwama, bili yangu ilikuwa 20,000 na nilizaa normal. Nimekaa mwezi, hii wiki nilikuwa namaliza mwezi moja.
Nasikia vizuri, nashukuru Mungu, na namshukuru Sonko. Nasema tu ni asante, aendelee kusaidia wengine hivyo, na Mungu ambariki. Ilikuwa 65,710. 710. Miezi, wiki tatu. Wiki tatu.
Kwa majina naitwa Rose na Maemba Wachie. Nimekaa hapo muda wa wiki moja. Bili yangu ilikuwa shilingi 27,000. Nimesaidiwa na Mike Sonko. Nashukuru, namshukuru, amenisaidia, nimetoka naendelea na huyo moyo. Na Mungu ambariki.
Ulikuwa umekwama ama ulikuwa na uwezo wa kutoka?
Nilikuwa nimekwama.
Jina naitwa Dorcas.
Angalia mbele.
Majina naitwa Dorcas Mwikia. Nasikia vizuri, nimetoka salama na mtoto wangu. Nashukuru Sonko kwa hiyo matendo ametutendea.
Angalia mbele.
Labda bili yako ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 15K. Na namwambia tu ni asante, Mungu ambariki. Nimekaa like one week.
Na kwanza nimesikitika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era ya wamama kuzuiliwa sababu ya bili ya kuzaa. Hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Nakumbuka nikiwa mbunge bado nilifanya hii kazi ya kutoa mama Lucy, kutoa mama Pumwani, si kitu yangu ya kwanza. So nilipoona ni kitu ilinihuzunisha sana. Ilinihuzunisha sana na nikasikia vibaya sana. That is why niko hapa na nimepongeza wamama wote, tumewatafutia maambulance waende nyumbani na nikawapia pia kitu kidogo, na pia tutawalipia SHA ndio in future problem kama hizi tuweze kuzi avoid.
Yeah. Labda kwa mama kwa ujumla ni wangapi hivi na?
Wamama wote ni between 115 to 120. Ku avoid occurrences ingine ya this kind of problems, hawa tayari nitawalipia SHA, alafu tutaangalia vile tutasensitize Wakenya kuhusu SHA ndio tusikuwe na hizi visanga vya wamama tena kuzuiliwa hospitali. Lakini pia tumewambia single mothers waanze pia kuchill, watoto ni blessing kwa Mungu, lakini pia wakuwe na mpangilio wa kuzaa. Kama lazima wazae wa chill, hata kama ni family planning waweke, tujipange. Mnaona economy vile iko, maisha ni ngumu. Yes.
Siku zote Sonko, siku